Hii mechi ina mambo kama matatu hivi nyuma yake. Jambo la kwanza, mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye Simba Sports Club tumeshamshona mara sita mfululizo. Kwa namna yoyote ile hawezi kukubali kirahisi ashonwe mara ya saba. Hata ilipofika mara ya tano, mara ya nne tulikuwa tunafanya kazi, lakini the more number inazidi kuwa kubwa na yeye pia maandalizi yake anayafanya kwa ukubwa sana. Wametoka kuangusha point hawa watu kwenye mchezo uliopita. Na mechi yao ukiangalia walikosa bahati, wacheza vizuri. Baada ya kuangusha matokeo wanataka kuja kuinukia kwetu sisi. Sisi tuna kila kitu, tuna fomu nzuri, tumeshinda goli 5 mchezo uliopita, tunaongoza ligi tofauti ya pointi 5, tuna rekodi ya kumfunga mara sita mfululizo. Tunachotakiwa tukiongeze ambacho naamini wao watakuwa nacho, sisi hatutakiwi kukipunguza, ni hamasa ya upambanaji kwa wachezaji wetu. Na hii hamasa ya upambanaji kwa wachezaji wetu inajengwa na sisi mashabiki kwanza. The more tunautazama huu mchezo ndio ina reflect kwenye vichwa vya wachezaji wetu. Ukimuona Maxi, ukimuona Jobu, ukimuona Bacca, ukimuona Shabalala, wana simu wa watu, wanasikiliza redio, wanaangalia TV. The more sisi tunaozungumza mchezo, tunavyoelekea mchezo, inajenga picha na kwao. Kwa cha kwanza tutengeneze sisi upambanaji, tuwadai wachezaji wetu, tuwatengenezee deni, tuwadai, yani tuwaonyeshe kwamba kuwafunga hawa wapinzani wetu mara saba mara nane ndio kitu tunachokihitaji zaidi kwenye timu yetu. Kuwa tofauti ya pointi 8 ndio kitu tunachokihitaji zaidi kwenye timu yetu. Kuongoza ligi kwa tofauti kubwa ndio kitu ambacho tumewaletea kuja kufanya kwenye klabu yetu. Kwa hiyo wazungu wanasema no mercy. Yaani kusitengeneze mazingira kwamba unajua tushawafunga sana. Yaani mwana Yanga ambaye amezaliwa, sio wana Yanga wa wallahi mimi Yanga, hapana. Mwana Yanga ambaye amezaliwa Yanga, unaipenda hii timu back huko, unaipenda hii timu vizuri zamani, Una mizizi nayo hii timu.
Una mizizi nayo.
Wewe kumfunga Simba mara saba mara nane unafurahia, huwezi kukinai, si ndio? Kwa hiyo niwaombe wana Yanga wenzangu, tuwatengenezee deni wachezaji wetu, tuwatengenezee hali ya kwenda. Jamaa watakuja na kupambana. Mimi nakwambia 100%. 100%. Mimi najua mpira, watakuja kwa kupambana. Sisi tukimatch huo upambanaji, tukilinganisha upambanaji, sisi quality ya kwa hukumu tunayo. Lakini kwanza tupambane kwenye level ya kubwa ya upambanaji, level ya dabi. Kwa hiyo hiyo ni jukumu letu sisi wanachama, mashabiki, wapenzi, tuitazame hii mechi kama na deni. Yani ukipata nafasi ya kucomment kwenye peji ya mchezaji, mwambie deni ambalo umempa kwenye dabi, mwambie inahitaji kufurahi. Sisi tumewafunga mara sita hawa, Mwenyezi Mungu aepusha, audhu billahi minashaitani rajim. Wakipata wao mara moja hawa wataongea hawa mpaka utashangaa. Kwa hiyo sisi tutengenezee deni wachezaji. Ukienda kwenye peji ya Bacca chini comment, Bacca nataka mara ya saba, kapambane mwanangu, kafe pale mwanaume, kapambanie ushindi wa timu yetu. Tukiwatengenezea commitment ikiwa kubwa Lwata, inshallah sisi tunapata matokeo. Wana timu nzuri wapinzani, wana timu nzuri, msajili vizuri, na hii ndio sehemu yao kuja kuonyesha kujiweka sawa kwenye msimu. Tusikubali wachezaji wakaingia pale na confidence yetu sisi kwamba tuwatengenezee deni, yani muda aone tuna deni la kwenda kushinda.